Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo, vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Karibuni sana mabibi na mabwana, ndugu zangu wote wanaopenda kipindi changu cha Treni ya Kongo ndani ya SNS. Kwa majina mimi naitwa Joniko Flower. Najitambulisha kwa wale wenye wanaingia wapya kuangalia Simulizi na Sauti. Nafikiri kuna wengi ambao wanajua, wanaangalia Simulizi na Sauti ambao wananijua mimi. Sio tena haja ya kujitambulisha jina langu kwao, lakini najitambulisha sasa kwa wale ambao wanaingia upya kuangalia Simulizi na Sauti kwenye kipindi changu ya Treni ya Kongo. Najua nafikiri kila mtu anajua kwamba hii Treni ya Kongo na vipindi iwe vipengele hivi vitatu. Cha kwanza ni vina ngai, vina ngai maana ndazungumzia maisha yangu mimi. Ya pili ni kikapu, yani kitunga, kikapu. Kikapu maana nitazungumzia maisha ya wanamuziki. Ya tatu ni tonzemba. Tonzemba inamaanisha translation. Translation inamaanisha tafsiri wa nyimbo. Asante sana. Bila kupoteza muda tunaendelea. Huyo jamaa katupeleka jela. Alivyotupeleka jela tukakaa jela hapo. Sasa tulivyokaa jela tukafika kwa mkubwa. Mkubwa akasema hivi sasa gisi ni yeye ndio aliwaletaka, lazima yeye ndio atawarudisha. Mkitaka kuingia muingie kivyenu. Da. Imagine wakutupatia hata muda tena ya kurudi nyumbani. Ilikuwa tu watu wale wa maskari wakaenda kule nyumbani wakakamata vitu vyote, tuna maskari tena wanakamata vitu vyote wanaweka weka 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 kwenye gari, kisha wanakia wakuta kule jela wanatupia mizigo yenu. Walivyotupia mizigo yetu sasa ikakuwa sasa kila mtu anaanza kimbilia kwa kitu chake. Kiatu yangu moja hii hapa, suruali hii hapa, mwingine alichukua shati hii hapa. Hivyo hivyo kila mtu akakusanya tu kwake mzigo wake, basi akaweka kwenye kwingine. Unajua ule jamaa kwa anatupatia hela, gisi nilikuwa nazungumza tulivyoongea. Jamaa kwa anatupatia hela. Oh, ilifika sasa kila mtu anakuwa na kabegi kake kadogo anaweka nguo, yani ilikuwa maisha moja ya ajabu sana. Ale tukawekwa kwenye gari wote tukarudishwa. Tulivyorudishwa tukaenda hapo Bunagana. Bunagana ni boda ya Kongo na Uganda. Imagine wakatuacha hapo Bunagana kwenye pori. Sisi tunatoka wapi? Sisi tunatoka, wengine tunatoka BUKAVU. Sisi tulikuwa tunatoka BUKAVU, wengine wanatoka Goma. Kutoka Bunagana hadi kufika BUKAVU ni mbali sana, kilomita nyingi sana. Kilomita nyingi sana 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 sana, ni mbali sana yani. Sasa tukafika hapo, ule bosi wetu Bizi Makambo, ule Bizi akasema, bwana, mimi hapa Bunagana tukaenda kwenye kijiji fulani hivi kinaitwa Buramba. Hicho kijiji ni kijiji cha kwao na ndugu yake na ule kwa bibi yake na Bizi Makambo. Tushafika pale, ndugu yangu, shida yenyewe tulipata pale sijawahi kuisema. Yani imagine tunafika kwa hicho kijiji, tunajiangalia kisi tulivyo. Tulivyojiangalia kisi tulivyo, kila mtu akakataa, tuwezi rudi BUKAVU hivi watatucheka. Ikabidi twende wapi? Tubakie kwenye hicho kijiji kwa na huyo jamaa. Uniambie kanyumba kenyewe kadogo. Sasa angalia manyumba yenyewe ya mabibi sasa. Kanyumba ka udongo, kanyumba fulani hivi. Yaani ukikiangalia tu mwenyewe utajiuliza kama hapa humu ndani mtatoshea watu 18. Sababu tulikuwa watu 18. Utatoshea watu 18. Basi mimi ndio nilikuwa mdogo kisi nilivyowaelezea, mimi ndio nikakuwa na kazi sasa ya kuanza kutwanga miogo sasa kwenye kinu, naanza kutwanga ili wale wakubwa wote wale. Mimi ndio niko natwanga, mimi nayungulula hivi, natwanga. Na mimi natwanga hiyo miogo lakini sijue mboga itatoa wapi. Natwanga tu unga iwe hapo, tunakamata tunaanza enda porini sasa pale kutafuta tumanyama tumoja hivi, na tumanyama wenyewe tunatafuta hatupati. Tunaenda tunaanza kuangalia sehemu sasa, tunaanza chuma mchicha hiyo. Mchicha. Yani kule BUKAVU wanaita lenga lenga hiyo. Huku tunaitwa mchicha. Yani ndio tunatafuta sehemu tufanya mchicha pale, tunakamata tunatokosha tu na naweka chumvi, hamna mafuta, hamna nini, tunakula hivyo hivyo.
Maisha ilikuwa ya shida sana. Inafika sasa nje unatuuma, unaanza kamata sasa suruali yako hii. Unakamata suruali, kama ulikuwa na suruali tatu nne, unabakia kama na suruali mbili tu. Lakini ingine mbili unakamata unaenda unakuta kwenye jamaa fulani alikuwa kutujua. Ule jamaa alikuwa analima karanga. Jamaa sasa unakuwa unatoa njaa inatuuma sana, yani mpaka tunataka kuchanganyikiwa na njaa. Tunaanza kutoa sasa suruali, wanakupa karanga. Wanakupa karanga kama hivi mkononi. Unatoa suruali. Ukala karanga, suruali unampa. Yani maisha ya shida sana. Maisha ya shida. Tulikuwa na kakangu fulani hivi hakukuwa anapenda kuniacha. Hata kulala tulikuwa tunalala karibu karibu sana naye. Alikuwa anaitwa Kukumbre. Huyo jamaa alikuwa mpiga drums na alikuwa anapiga tumba. Alikuwa anaitwa Kukumbre. Basi yule jamaa alikuwa mkubwa sana kwangu. Mpaka leo akanipigia simu ananiambia, mwanangu mambo vipi? Mimi namwambia toka bwana, mimi si mwanao. Unaona hiyo mambo ya utani utani. Ule jamaa tulikuwa tunalala naye tu. Na tulikuwa kulala ilikuwa vipi kwanza? Kulala tunakamata mkeka. Tunakamata mkeka, kamkeka kenyewe ni kenye tulipata kule, kamkeka kenyewe ni kadogo yani. Sasa tunaifanya mkeka kwa urefu. Tunalala sasa hivi ti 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 ti. Wewe ukakuwa mwisho aupate kamkeka, aupate unalala kwenye udongo. Yani bora ukuche yani. Shida yenyewe tulipata pale, tulipata shida sana. Yani ulikuwa unafanya ukiangalia mwenzako pale Buramba, unamwangalia mwenzio, wewe mwenyewe unasikia machozi na kutoka. Na akakuangalia analia. Yani mkiangaliana kwa kisi mlivyokonda mnalia. Ule Bizima Kambo akasema, sasa itakuwa vipi? Maisha tukapiga maisha shida pale sana. Ule Bizi akasema pale kulikuwa mbuzi ya bibi wake. Tulikuwa tumbuzi tulikuwa tudogo. Hizo tumbuzi mimi ndio nilikuwa natuchukua sometime naenda kuilisha majani. Mbuzi wanakula majani, wanakula majani. Bizi akasema hivi, bwana, mimi hii mbuzi siku ya mnada. Mbuzi Bizi akaenda Ishasha na hizo mbuzi mbili. Akaenda Ishasha, ni soko fulani hivi, iko mbali kidogo na Buramba. Akaenda kuuza hizo mbuzi. Zilikuwa mbuzi mbili. Aya, alienda kuuza hizo mbuzi kweli, hizo mbuzi zilikuwa shanza nizoea, unajua. Zikiniona tu zinanifuata tu, zinaona kama huyu jamaa njoo anatupeleka kama mahali ya kula chakula maji kwenye majani. Siku alienda kuuza hizo mbuzi, roho iliniuma sana. Yaani kuna mbuzi zinaenda da. Roho inaniuma sana. Bizi yule bosi iko nazivuta na mbuzi ziko zinaniangalia zinalia. Mbe, mbe. Yaani nikasikia machozi nataka kunitoka sana. Juu hizo mbuzi tulikwesha tunafaa tulizozoeana nazo sana. Akachukua mbuzi akaenda kuziuza. Alivyoenda kuziuza akarudi na hela. Da. Anarudi na hela, mimi naangalia hizo hela, nasema da, mbuzi zangu zile zinaenda uza. Juu zilikuwa ishakuwa kama za kwangu. Juu zilikuwa shanizoea, mimi ndio nilikuwa nazipeleka kwenda kuzilisha. Akaniambia sasa sikilizeni ndugu zangu. Kule walituambiaje Uganda? Turudi. Ila tukiwa na uwezo wa kurudi, ya kurudi kwa sisi wenyewe bila yeye mchi kuturudisha, tunarudi. Ndio. Jamaa kaenda, ye mwenyewe akalipa nauli, akalipa na visa kwa hiyo hela, akaenda na hiyo hela Uganda, akaenda kututafutia mkataba. Alivyoenda kututafutia mkataba, akafika huko. Akaenda kwa mzee mmoja mwenye alikuwa na mwenye Eclipse. Kuna baa moja fulani pale Uganda inaitwa Eclipse. Ule mzee alikuwa na baa mbili. Eclipse na moja iko kule njia ya kwenda Entebbe. Njia ya kwenda Entebbe. Hiyo baa yake nyingine moja naisahau. Nafikiri wenyewe wanajua Eclipse, wanajua mwenye Eclipse alikuwa nani, wanamjua kama ni huyo mzee. Ule mzee pia ashafariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ule mzee alikuwa ananipenda sana. Cha kwanza kwanza kwenda kulomba hiyo mkataba, kuomba hiyo mkataba ilikuwa mimi. Mimi ndio nilifanya hiyo mkataba tuipate. Kwa sababu gani? Mzee sa Bizima kamba alienda kumuomba ule mzee mkataba, ule mzee akaulizia kali kadogo dogo kapo. Dogo dogo, dogo dogo nani? Alikuwa anaimba sana, anacheza sana. Kali kadogo dogo kapo. Joniko. Joniko ipo. Kama Joniko, kama nipe hela, nipe hela. Akakamata hela, akatuhesabu tuko wangapi kule, mzee akatoa hela. Bizima kama akachukua hela, akaja, akarudi, akatukuta Buramba tumeshachoka. Yaani unajua sisi tuwana yako kumsubiri Bwana Yesu. Ndio sisi tulikuwa tumsubiri Bizi. Yaani tumeshachoka.
Tumeshachoka. Ka usiku usiku yuka mida kama saa 2. Tuko pale juu kwa mida saa 2, si wote hamna sehemu mahali pa kwenda. Si wote tunafanya kama mduara fulani hivi, tunakaa pale. Tuanza piga piga mastar na hiyo mastori. Na hiyo nguvu ya kupiga story ya kuongea sana baba unayo. Yaani ukishatafuna hiyo karanga, ujue tena unaweza kujiuliza tena kesho tena itakuwaje ili nipate tena karanga. Inabidi tena utoe nguo uende kuuza nguo ili upewe tu karanga ile ule. Na maji ambayo tuko tunakunywa maji machafu. Jamani, nikakumbuka hiyo maisha, mimi nasikia kama sio nisemeje yani. Nilikotoka ni mbali. Nilikotoka ni mbali sana. Sana. Bizi akaja saa mbili mbili ya usiku, nikamwona mimi naona mtu anakuja kwenye giza hivi. Mrefu juu kule hamna taa, utaona nini? Eti oh, kuna umeme. Umeme utatoa wapi? Tuko polini. Usiku unasikia kabisa chui anafanya mo, simba na anafanya wewe mwenyewe unasikia nywele inasisimuka. Simba yuko kule polini lakini unasikia kama nakulilia nyuma ya nyumba. Yaani unatetemeka, yani unatetemeka, unajua kutetemeka hadi uoga unatupa uoga, unasema basi kitaka kuja na kiwe basi. Yaani simba wanapita huko unasikia fisi zina Ai. Wandugu wapenzi, mimi sikuwa nataka nifikirie hii maneno, lakini mimi naisema tu kwa sababu ni kipindi changu. Hadi da ile usiku tuko tunabaki hivi, njoo tunaona, mimi naona tu mtu kwenye giza kama hivi. Vitu ya hivyo mimi njoo nilikuwa naonaona tu, sijui ni nini. Mimi naona mbona yule kama PDG Bizima Makambo, sio yeye. Tukaangalia wote kama yeye. Anakuja sasa kagize, kuna kuja sasa kwa giza giza hivi mida saa moja moja hivi. Sasa tuliona yule jamaa si wote tunavunjika. Sasa jamaa anakuja sasa, hataki kutuonesha kama kweli anakuja kutuchukua. Anakuja na anajifanya kama anachoka kweli, anatua tena nguvu mara 100. Anakuwa kai. Sasa na anakuwa na mbwembwe sasa. Mara arudie kwanza hivi avue kashati. Si wote tuko tunasubiria sasa. Si tuambie. Sasa hawezi kumforce atuambie juu ni PDG mkubwa, tulikuwa yani tulikuwa na limit fulani na respect fulani. Lakini mimi sasa unajua mimi ndio alikuwa napenda sana mimi kwa kama mwisho mwisho. Kisha kuna niangalia, akisha pita ananiangalia ananiambia. Mimi mwenyewe naona kama analeta kafuraha fulani hivi. Mimi naambia kukumbre. Kukumbre kisi mimi naona mimi namuona huyu jamaa huyu DJ Bizima Makambo, tunaondoka hii. Tunaondoka. Ananiangalia anacheka anafaka kabisa hivi. Tunaondoka kukumbre kasa. Alikuwa akigumiza pepe. Peti toka bwana peti wewe unasema, naambia kukumbre kweli, kukumbre utabaki kama masiara. Tunafika sasa usiku sasa ile atulale. Mida saa 5 ndio anaanza zungumza sasa. Ndugu wapenzi, mambo vipi? Alikuwa alishavazia anavaa sasa jinsi. Unajua sasa si tuko uchafu yashapiga sasa jinsi sasa ya Kampala Uganda sasa shapiga jinsi full. Ananukia. Mimi nasema mundu jamaa anabadilika, hii hapa ni hatari. Kakaa chini. Tunafika akaanza kutuambia sasa. Akafika pale Eclipse, alipofika pale Eclipse kuna mzee mmoja alikuwa na baa yake moja pale Eclipse na alikuwa na baa nyingine ile njia ya kwenda airport Entebbe kule. Oh? Ule mzee akauliza, bana, nani Bizima kama kaenda kumwomba, akamwambia sema bwana, mimi ni sisi wale tulikuwa tuliingia hapa kama wenge muzika. Sasa sisi njoo mwenyewe Mucha alifanyaka kuturudisha Kongo. Sasa mimi nakuja kuomba mkataba hapa kama tutaweza kusaidia kutupa mkataba. Ule mzee akawaeleza, uko na wale wote? Akasema niko na wale wote. Ule mdogo ule kweli yupo, kale kadogo kadogo kalikuwa naimba kanacheza sana kale kapo. Akasema ipo ule itupo naye. Mzee akatoa hela. Mzee alipotoa hela akampatia Bizima kama akaniambia nataka uniletee wale wote wale wa jamaa hapa. Ule mtoto asikosi eti mimi. Haya. Bizi akaja, tuko tunaikaa siku moja usiku pale, tule pale Buramba pale tunakaa. Kama saa moja moja vya usiku nikaona kwenye kagiza naona mtu mmoja anakuja kama nikaanza kuuliza mbona Ule unaonekana kama busy, vitu kama hivyo mimi nilikuwa naonaona sana, sijui kwa nini. Nilikuwa Mungu alikuwa ananipendelea manini, na asante sana Mwenyezi Mungu, endelea kunipenda hivyo hivyo, mimi ni mwanao. Nikaonesha kitu nikasema ule si busy ule. Tukaangalia angalia, busy ule, busy. Kaja. Sasa jamaa kaja sasa. Anakuwa sasa si wote tuko tuna hiyo hamu ya kusema siaongei sasa kama kweli tunapata mkataba ama vipi? Sasa nani anakuwa sasa na maringo kwanza, arudi kidogo, ajifee nini kwanza, anajipita, si unajua zile. Anapendeza kwanza pale, ashapiga jinsi nzuri. Imagine sisi tuko porini kule, uone mtu anapiga jinsi nzuri, ananukia maperfume, wewe mwenyewe unasema da, unamtamani yani. Da, jamaa nikaona iko ananiangalia tu, ananiangalia, na akipita pembeni yangu ananiangalia, ananiambia Nikaenda nikamfuata Kokumbre, nikamwambia Kokumbre, bwana mimi hii safari ipo. Mimi najisikia kama safari. Mbona bizia kaniangalia anakuwa nafanya anakuwa na cheko cheko fulani hivi. Ule jamaa alikuwa anaitwa Kokumbre, Peti, acha kusema Peti, hamna kitu pale. John Peti make mdogo, bwana mdogo. Peti, hamna kitu pale bwana mdogo, hamna kitu pale. Kamwambia toka bwana wewe, tuliondoka. Haya. Kafika mida saa 3, jamaa saa 3 usiku, saa 4, jamaa wote tunakaa wote kwenye kilinge. Basi akaanza kuzungumza. Jamaa nilienda huko, nilifika kwenye huyu mwenye huyo baa Eclipse, ule mwenye baa mwenye Eclipse akatupatia mkataba, akatuita na hela ya tiketi ninayo hapa. Hey, Mungu wangu. Yaani si wote tulipiga kelele kijiji kizima. Kwanza kijiji watu yuko wapi? Mmoja yuko kule, mwingine yuko kule. Watu walikuwa wangapi? Watu wa kuhesabiwa. Tulipiga kelele yani. Tuliruka maana tuliona kama ya! Hey, Mwenyezi Mungu. Na jamaa kaongea kabisa hapo. Akasema jamani alisisitiza sana ule. Alisikitiza sana kama Joniko awepo, alimuuliza sana. Maana tuseme huyu Joniko ndio anatuma sisi tupate mkataba. Nikasikia raha sana, tukajisikia raha, tukapiga makofi sana, tukafurahi. Hey, tunatayarisha sasa baada ya siku mbili jamani. Baada ya siku mbili tunaondoka hapa. Mungu wangu we, ile baada ya siku mbili baba. Yaani tukilala leo, kesho niko naomba na Mungu si ukuche mapema. Unajua usiku unakuwa mrefu yani. Yaani tukafika kakatisha tiketi pale, tukatoka hiyo siku mbili ilipofika, tukakamata kila mtu na nguo gani? Utakamata nini? Kila mtu anavaa suruali, kiatu inachoka, nguo inachoka. Yaani sasa tunaenda ingia mwele, tunafika pale Bunagana tu pale kwanza, Bunagana tu pale. Watu kwanza walikuwa wanatushangana na watu wanatoka wapi? Sasa kulikuwa jamaa mmoja mwenyewe anaanza kukataa kutupatia nani? Tusi vitambulisho vya kupita pale kwenda Uganda. Ule jamaa akasema jamani, mimi hawa mimi nawajua. Hawa mimi nawajua waliendaka na mchi wakarudi. Sasa hivi wanapata nauli tena wanataka kurudi. Msiwaone kama ni watu wabaya. Hawa jamaa nawajua, muwapatie tu. Ni shida ndio nawafanya hivyo. Pale kwenye boda tukapewa vitambulisho. Kwa siku ya leo namalizia hapa vina ngai. Ndawaelezea tena siku ijayo, wiki ijayo, jinsi tulivyoingia Kampala, Uganda. Asanteni.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Asante sana ndugu wapenzi, karibuni sana tena kwenye kipindi changu cha Treni ya Kongo, Simulizi na Sauti, SNS, Simulizi na Sauti. Jamani, njoo mambo ya mjini siku hizi. Mambo ya mjini siku hizi. Nafikiri Boss Sky naye anajua kama mambo ya mjini siku hizi ni SNS, Simulizi na Sauti. Kama hujaperuzi Simulizi na Sauti, we kweli sio mtu. Asante sana, nikafikia pale kwenye niliwaambia kama hii wiki ndawaelezea kuhusu FERRE Gola. FERRE Gola bendi yao hiyo wakafanya firigisu firigisu, bendi ilikuwa nzuri kweli kweli, ne marki. Bendi ile ilikuwa bendi nzuri kabisa, walikuwa wanajipanga vizuri. Kama kisi ni waembea njoo walianza kutosha nyimbo yao ya kwanza ya 5 kilo ikapokelewa vizuri kwa watu. Ferre wakapiga, nafikiri hawakufanya hata mwaka, bendi yao ikavunjika. Wazee wa mbinu zao duniani kote jamani, kuna watu ambao hawawezi kupenda mtu mwingine aendelee, sijui kwa nini. Lakini kwa ndugu zetu wazungu sio hivyo. Mzungu anapenda ndugu yake aendelee, ndugu yake akaendelea anampigia makofi. Jua na yeye ndugu yake akaendelea, Atasaidia pia wengine, lakini sisi Waswahili hiyo roho kwa kweli hatuna. Sijui ni kwa sababu gani Waafrika kweli ile roho, tujikaze, tuwe na upendo. Mtu akishafanya kitu chake tujue kisa kumsupport. Jua mjue kama ukimsupport mtu, haujui kama huyo mtu akakuwa vizuri, ataweza kumwajiri hata ndugu yako kazini, na wewe ndugu yako anapata risk kutokana na huyo mtu. Lakini sisi ya kwetu inakuwa mtu akafanya kitu kizuri unatafuta ufanye tu gisi hivi, ufanye ili asifanyikiwe. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Haujui tunajaribu kama na wewe pia unajaribia. Utaweza kwa siku yenyewe unataka kufanya, unamfanyia yule mtu vibaya, wewe hapo unazeeka, mjukuu wako ule mwenyewe utafanyia vibaya anamwajiri mjukuu wako kwa kazini, na mjukuu wako anakuwa anapata hela, anakuja anaanza kukuletea wewe hela nyumbani, hauna tena nguvu. Unaona sasa, tukue na vitu ya kusupport mwenzako. Ndio maana wa Kongo wanasema nani, Felix Wazekwa anasemaka moninga soki azuibetela ye maboko yo pe tour na yo ezuya. Ndugu yako na akipata akifanya vizuri mpigie makofi, na wewe zamu yako pia itafika. Bon, hiyo remarque kati ikavunjika hapo, Ferre akarudi Kongo. Jo alifanya remarque alifanya Paris, Ferre akarudi Kongo na nani Bill Clinton akarudi Kongo, JDT ndo akabakia Ufaransa. JDT naye alipobakia Ufaransa akabakia bakia na hiyo bendi, akaanza akaitaita watu akaungaunga bendi pale, akaanza fanya bendi. Ferre akarudi, Ferre akauza nyumba yake yenye alikuwa nayo ili afanye tu bendi. Juu Ferre kweli alikuwa anapenda sana muziki na hadi leo anapenda ka muziki. Ferre hauwezi mwambia kitu kwenye muziki. Bendi yake kafanya vizuri, akapata macontract nyingi, akapiga, akatoa vibao vingi tunavisikia. Ya bendi kenda vizuri. Sasa Ferre akatulia sasa. Hivi leo sasa mimi naanza kukwambia Ferre anaita wale wote ambao walitokaka kwa Werrason, alitokaka nao Bajidete, Baba Bindombe, anaita wale, yani karibia wale wote unaona kisi walitokaka kwa Werrason. Ferre anawaita, wanafanya nyimbo inaitwa Dynasty. Dynasty. Ferre anafanya Dynasty, maana Dynasty maana yake ni utawala ya wana familia moja. Utawala ya wana familia moja. Sio kusema kama ni bendi. Anawaita, anawapatia kila mtu atoe nyimbo yake moja moja. Ile nyimbo moja moja, mkitoa nyimbo moja moja nyote mnaunganisha pa sehemu moja, inakuwa Dynasty. Utawala ya wana familia moja. Sasa ndugu zangu, ninachojiuliza hapa, wazee wa firigisu mpo? Wazee wa mwenye ya? Wazee wa kona kona, ile inaitwa kona kona. Jamani, kona kona tuitaki kwenye dynasty. Acha watu wafanye kitu yao. Acha watu wafanye kitu yao. Tusifanye gisi tena ilivyotokea mwanzoni. Acha watu wafanye kitu chao. Juu tunataka na sisi tupate muziki mzuri. Siku nyingi hatuyasikia wale watu masauti zao. Sasa sisi mashabiki tuna hamu ya kusikia tena nyimbo. Emeli anaangusha pale, Babi Ndombe anaangusha nyimbo yake pale, Jide tena anaangusha pale, Fumwa Bandinga. Tokendaki bokila elongo na ba mezani likonga nanga. Fumwa Bandinga. Donc nazozela nzembo na yo. Nazozela nzembo na yo inamaanisha wewe kwa manyimbo yote mimi nasubiri nyimbo yako. Fumwa Bandinga. Dynasty inakuja, Ferre njo anaita wanamuziki wote wale wote walitokaka Wenge Maison Mère, Ferre anawaita. Asanteni kwa siku ya leo, ninamalizia hapa. Bye. Usikose kuangalia Simulizi na Sauti SNS King Solomon na kati ya USA talaka kayo.
King Solomon anapiga simu anasema sema anataka kuja kuona ofisi zetu, ofisi zetu SNS. Baba utafika, ukaja tu. Ndakuleta na ndakutambulisha boss. Boss wangu anaita Sky. Ndio mwenyewe unafanya mambo yote hapa. Yaani ndakutambulisha, ndakuonesha ofisi na mimi nakuonesha boss njoo huyu hapa. Asante sana kwa siku ya leo. Mwah.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Wandugu pesa, tunarudia tunaingia kwenye kipengele chetu cha Tonzemba. Kipengele chetu cha Tonzemba translation. Maana nyimbo ya Kiswahili tuna translate kwa nyimbo ya Kikongo tuna translate kwa Kiswahili ya. Maana nasema tafsiri. Bila kuchelewa tunaletea nyimbo ambayo inaitwa Moyibi. Moyibi iliimbwa na Pepe Kalle. Nayebi alingaka nga te o mwana mama. Nayebi alingaka mongo na nga pa yo dendela lisusu. Hey. Najua kama unipendake o mtoto wa mama. Najua kama unapendaka tu pesa yangu juu uniringie. Hey. Mayo pakolaka mafuta ye. Yodefa bilamba nga nafuta nyongo. Nafutelaka yo ndako na likili yo. Nabokololaka yo bana ya mbanda. Yokomi kobenga nga mokili ye. Nafutelaka yo na ba muziki. Mayo unanipakaka tu mafuta tu. Unanipaka mafuta tu. Kumbi wewe mimi na kama mapenzi yako hamna. Wewe unanipaka tu mafuta. Yo defa bilangama, yo defa bilambanga nafuta nyongo. Wewe unaenda kumanya dukani tu, unaenda kukopa manguo, mimi njo nikuja nikulipie. Nabokolelaka yo bana ya mbanda, mimi nikuwe na kulelea watoto wa mwanaume, wa mtoto wa mwanaume mwenzangu. Nabokolelaka yo bana ya mbanda. Siku mimi nikupenda kama ulikuwa na watoto wako wale, lakini mimi nikakupenda hivyo hivyo nikakulea wewe na watoto wako. Ukaanza okomi kobenga ngali mokili. Yani Pepe Kalle ali unaanza kuni Pepe Kalle pale alitaka kusema kitu kalafa mokilie. Nafutela kayo na ba muziki. Yani unaenda tu unaenda ingia kwenye vikoba, haujui kama kuna siku mimi nakuwaka na hela, kuna siku sikwake na hela, unaenda unaingia tu kwenye vikoba. Ukishaingia kwenye vikoba, siku ya kufika sasa, oh tutoe sasa kwa vikoba, unakiwa nisumbue mimi nyumbani. Tena mimi njoo mimi naanza kukulipia vikoba tena. Sio unaenda kuchukua vikoba yako, mimi nilikuwa oh ngana leli, oh ngana leli. Oh ngana leli, oh ngana leli, oh ngana leli. Escroquerie, ye, ye, moyibio. Escroquerie, ye, ye, moyibio. Oh minalia, minalia. Minalia, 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 mama. Tapeli wewe, mwizi, weni tapeli ye, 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 tena mwizi yo. Osilisi bangana ya pario. Bamonaki yo na Chantal Maboke o. Bakutaki yo epa ya Mervelo. Bakutaki yo na Korone. Na Mofri epa ya Danda ye. Epa ya Sika na Montreo. Unasikia pale? Yo sisi banganda ya Paris. Banakukuta bakutaki yo na Chantal Maboke, wakakuona ulikuwa we na Chantal Maboke. Bakutaki yo epa ya Mervero. Tena watu wanakukuta huko kwa Mervero, yani kwa Mervero. Wewe uko pale tu, watu wanakukuta huko pale. Make iko kama klabu, nganda ni kama klabu. Huko kwa wewe unakuwa mtoto wa maklabu. Mara unaenda kwa Mervero. Banakukuta, bakuta kepa ya Korone. Banakukuta tena kwenye klabu ya Korone. Epa ya Sika na Montreo. Banakukuta tena kwa Sika pale Montreo, yani zote zile ni maklabu tu. Oh, ngana leli mama, ngana leli oh. Ngana leli oh, ngana leli oh. Osambwisi lokumu ya basi.
Yani wewe ndio unafanya wanawake waonekane, wewe unafanya wanawake waonekane kama hawafai yani. Osambwisi lokumu ya basi. Okomisinga mama soni soni, unanifanya nikuwe mtu wa aibu. Una mambo ya aibu. Okomisinga mama soni soni, una mambo ya aibu. Unanifanya mimi nikuwe na mtu wa aibu. Ngana lele oh, ngana lele. Oh, ngana lele oh, Pepe Kalle nalia, oh minalia, minalia. Oh minalia. Kwa nini unamuuliza Pepe Kalle namna hiyo? Kwa nini unamuuliza Pepe Kalle na hiyo namna hiyo ndugu yangu? Usiwe hivyo. Mapenzi tena inakuwa kara. Kuliko tupendane tena tunakuwa unakuwa unanitegeshea mimi. Yosili siba nganda ya Bruxelles. Eh? Bamoni yo na nganda chacho. Unataka kukataa. Unaharibu tena unamaliza mabaa zote za Belgium. Wanakukuta nganda chacho. Epa la Reine ya Minata. Pale kwa la Reine ya Minata. Nganda chacho. Nganda chacho ni ya la Reine ya Minata, ni club. Wei zako zinakuwa tu ni maklabu. Eh? Malulo mboka Maluna leli mama anamu Pepe Kalle mpaka akamfuata Mer Malu. Malulo mboka nitetee mama Malu. Malulo mboka Maluna leli mama. Malulo mboka Maluna lia mama. Eh? Kwani unafanya vitu kama hivyo ndugu zangu? Eh? Ndugu yangu usifanye hivyo. Mpaka Pepe Kalle anaendelea kwa Malulo mboka, eh? Barnabe na nga seba somo somo. Barnabe na ngai nakuwa mtu wa kuogopa ogopa. Eh? Barnabe na ngai seba somo somo. Medan Barnabe na ngai, Barnabe wangu. Mimi nakuwa mtu wa somo, yani wa kuogopa ogopa. Eh? Osilisi lokumu ya basi. Osilisi lokumu ya basi. Osilisi lokumu ya basi. Unamaliza sifa ya wanawake, yani kila mwanamke anazoonekana mbaya kwa ajili yako. Okomi na yo bisenga, yokomi na yo bisenga senga. Unakuwa omba omba. Yani kwa hiyo klabu unaharibisha reputation ya wanawake wote, kumbe ni wewe mwanamke mmoja njoo na tabia mbaya. Okomi na yo bisenga senga, unaanza kuomba omba tu. Mama Mando na Abidjan, mama Mando kwa Abidjan. Kwa nini unafanya hivyo? Talanga na leli mama na leli oh. Pepe Kalle tena nasema jamani, muone tena mimi nalia. Yani Pepe unamulizisha, unatuma jamaa nalia Pepe Kalle lujama. Wewe unataka uoga kuona Pepe Kalle mtu mzima kama ule tena bonge la mtu. Anaanza lia kwa ajili yako. Hebu kwa na huruma bwana. Ngala leli oh, ngala leli oh, ngala leli. Bana rudia tena. Na yebe alingaka ngata oh, mwana mama. Na yebe alingaka mbongo nanga padendela lisusu. Okosanza yango. Najua unipendake. Mtoto wa mama, najua unanipendeaka tu pesa. Nikakupatia tena pesa tena unaanza kunifanyia mimi maringo. Kisha mwisho Pepe Kalle akakwambia okosanza yango. Yaani maana yake okosanza yango inasema Pepe Kalle akasema utaitapika. Okosanza yango. Utetapika hiyo. Sio kusema unanikula. Okosanza yangu. Sasa utasikia pale okosanza yangu sebe neningia tilili ndendu ndendu tilili ndende tilili tilili asimba tata boka amama eboka asimba mama eboka eh? Ale chukua mtwangio. Mtwangio ndio inaitwa eboka. Ale shika mama mtwangio amama mtwangio ale simba tata eboka amama eboka ale kwasa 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 inamaanisha nini? Kwasa kwasa ni Kifaransa. Kwasa kwasa ni Kifaransa. Maana utazwa na mtu yuko na mfano simu mkononi, kama wewe haujui kama ni simu, kisha unamuuliza hii ni nini? Hii ni nini? Yaani kwa Kifaransa unauliza Ça c'est quoi? Ama utaweza sema kwa sa hii inaitwa nini? Njo kwasa kwasa kwasa. Kisha kule utasikia kasauti kegere kanatokea kule nyuma kanasema je, mama na bana natika kikaka mbongo awa moto mususu azali te kaka nga na yo na bana mbongo ekei wapi? Yani mwanamke kisusha kuwa mwizi kabisa, yani we ni mwizi. Bwanako anaacha pesa pale pulani kabatini ama mezani, ama bwana wako anaacha pesa yake kwenye suruali, unakuja we mwenyewe unapita nayo. Njoo mwenye hela sasa kaja, mume wako anaanza kuuliza sasa, mama watoto, niliacha pesa zangu wawa, pesa zangu hapa, hakukukua mtu mwingine, ilikuwa tu mimi na we na watoto, pesa yangu inaenda wapi? Macho yako unaanza kuipuka piga kuipiga piga hivi kama popo. Hiyo tabia Pepe Kalle anakataza. Jamani, sio mimi, msiseme mimi naambia wanawake msiniletee matatizo, sio mimi, ni Pepe Kalle njo alimbe hiyo kitu. Asante sana kwa siku ya leo, namalizia hapa, lakini nataka kuwapatia programu yangu. Mimi kila Ijumaa bendi yangu the Epic Sound Flower Band, kila Ijumaa tunapiga The Governors Ijumaa. Jumapili tunapiga wapi? Samaki Samaki ya Mlimani City. Jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kwa siku ya leo namalizia hapa, nasema asanteni, chao.
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo, Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti.